Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
NON ni chimbo jipya la Nandy na of course tumekuja hapa leo kwa ajili ya kulaunch. Nandy huyu hapa. Mambo uko fresh?
Poa, mambo. Niko poa kabisa kama unavyoona.
Vibe la kutosha sana. Hongera sana kwa uzinduzi wa NON.
Thank you, asante.
Ugumu wake, maandalizi, namna ambavyo umepata jina ilikuwaje kwanza?
Kwanza nishukuru management yangu, watu wangu wa karibu, na nimshukuru sana mume wangu tangia mwanzo wakati niko na wazo, amenisaidia ideas, management imenisaidia ideas and ilikuwa ngumu lakini haikuwa ngumu sana. Ugumu uko katika ku experience. Kwa mfano kama leo nafurahia, lakini niko na learn na experience vitu tofauti tofauti, kwamba kesho naongeza hichi, kesho kutwa naongeza hichi, ya. Lakini nashukuru kwa wote walio, sijategemea, nimetoka kwenye sherehe ya dadangu Wolper, lakini nimekuja nimekuta watu, marafiki zangu, wasanii wenzangu na wengine wanakuja wako njiani.
Yeah.
Okay, Nandy, ni idea ya muda mrefu ambayo pia kwa umeiplani au ni kwamba kwa sababu tayari Nandy aishakuwa na familia, anatamani labda kufanya biashara tofauti tofauti?
Hii iko muda nilisema katika maisha yangu kabla sijafikisha miaka 30, Mungu akinipatia kipato kidogo nitaweza kuwa na cosmetics kama watu wanavyojua nina Shushi lipstick ambazo nimeongeza lip shiner, na nikasema natamani niwe na kitu kama hichi, lakini inahitaji kujipanga, inahitaji hatua kwa hatua. So nimetimiza kwa sababu ni tarehe 9 tu hapo kesho kutwa natimiza miaka 30.
Okay, sawa. Tumeona wafanyabiashara wengi sana ambao wanafanya biashara za namna hii.
Yeah.
Mfano, moja kati ya star wa Bongo Movie namzungumzia Irene Uwoya, aliwahi kufungua biashara namna hii, lakini mwisho wa siku biashara hii ikaja kufa.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
Sijui kwako Nandy, umetengeneza mazingira gani kwa ajili ya kuweza kumaintain hii biashara yako iwe endelevu zaidi na wateja wako wazidi kuja kwenye biashara yako?
Kila kitu ni mipango ya Mungu na kitu cha mtu fulani na kitu cha mtu fulani hakiwezi kufanana. Nikijizungumzia mimi niseme tu support yao ndo kuendelea kwangu. Naamini mimi nitaleta vitu vya tofauti, vitu vizuri, kama unaona watu wana enjoy na nini, utofauti umeuona. So nitaendelea kujaribu kushirikiana na management na watu wangu wa karibu ili kutengeneza vitu vya tofauti tofauti.
Okay, Nandy ni mama, lakini pia Nandy ni mke wa mtu.
Yeah.
Najua kuna watu wanatamani labda pengine mara nyingi waje hapa kwa ajili ya kumuona Nandy ili wazidi kuja zaidi. Utaweza kumaintain vipi?
Siwezi kuipromise sana hapa kwenye mic. I think wateja wangu watakuwa wanatoa feedback.
Okay.
NON maana yake ni nini?
NON maana yake ni Nandy O Nandera.
Nandy Onandela. Nandy Onenga kama ambavyo mashabiki walidhani mwanzoni.
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Eh?
Ni hapana.
Lakini wanaona kama ingefaa, ingependeza.
Ni sawa ikiwa hata nickname. Haina shida.
Watu wakaamua kuita Nandy Onenga, sawa.
Sawa tu, hamna shida.
Nandy, nimeona una ratiba ya mwezi wa 11, una show ambazo ziko booked, December pia uko booked.
Yeah, na show. Yeah. Yeah.
Natamani nifahamu baada ya kujifungua tayari unalea mtoto, sasa hivi unaanza tu, utakuwa nchi za magharibi, lakini pia utarudi tena Tanzania, Kenya pia. Umejipangaje kwa ajili ya kuface changamoto?
Sio changamoto, mimi popote nilipo mtoto wangu yupo. Yeah.
Kwa utakuwa unasafiri na mtoto kwenye show zote.
Kila mahali.
Umejipangaje kuface mashabiki zako sasa wako Divo, Accra, Ghana?
Yani I can't wait. Huu ni mwanzo tu, kuna tour kubwa ya ambayo itafanyika mwakani. Tutaanza na Nandy Festival and then tutatangaza tour kubwa sana mwakani ya Nandy kama Nandy. Kwa hiyo watu waendelee ku support muziki mzuri, waendelee ku support mimi kama mimi, ya vitu vizuri viko vingi.
Nakumbuka mara mwisho Nandy Festival Mwanza, ulikuwa mjamzito, nadhani ndio ilikuwa ya mwisho ile.
Mjamzito ya mwisho ya.
Natamani kupata feedback ambayo ulipata kutoka kwa mashabiki baada ya ile Nandy Festival.
Watu wengi walikuwa wanashangaa of course, nawezaje kufanya hivyo afu niko mjamzito. Lakini energy kama mfano kama sasa hivi mtu anashangaa mbona ka recover mapema, amekonda mapema si nini? Unajua kila kitu ni kuamua, umeona, na kujipangilia. So mi maisha yangu yote yako kwenye ratiba. Kila kitu kiko kwenye ratiba ya.
Baada ya The African Princess, tutegemee album nyingine kwa sababu tunaona wasanii sasa hivi wanatoa album weka tu weka.
Ya sana.
Kwa Nandy imekaje?
Yeah. Na naendelea kuandaa. Unajua album sio kitu cha kukurupuka. Ukimwona nani nani anatoa album, usizani kwamba ameimba leo anatoa kesho. Ameandaa sasa hivi tangia mwaka jana. Kwa hiyo mimi naendelea kujiandaa.
Okay, any comment kuhusiana na album za wasanii wenzako ambao pia zimetoka hivi karibuni?
Big up, big up, big up. Na enjoy muziki ya Usmona, na enjoy muziki ya Mbosso, na enjoy muziki ya Harmonize, na enjoy muziki ya Diamond, na enjoy Alikiba. Yaani mimi na enjoy. Kiroho safi.
Okay, album moja ambayo pia imekukosha zaidi Nandy?
Album moja mimi napenda zote. Mimi sichagui kusikiza muziki wa mtu. Mimi napenda kwa sababu kwenye album unakuta kuna muziki labda nyimbo 16. Huwezi kukosa 2 3 hujazipenda. Kwa hiyo nikisema eti album hii ndo naipenda nitakuwa nainyima nafsi yangu. Kila mtu kwenye album yake kuna nyimbo zangu 3 4 nazipenda.
Okay, sawa. Sasa hivi huko huku. Sasa hivi saa 9 usiku.
Yeah.
Mtoto vipi? Mwacha na nani kule?
Yuko na mamangu.
Baba na mama mko hapa.
Eh?
Mamangu.
Sawa, lakini mara nyingi Nandy unapokuwa unafungua biashara zako, nakumbuka wakati unafungua Nandy Bridal pale Mbezi tulikuwa na mama na vile vile mzee naye alikuwepo.
Yeah. Yeah. Alikuwa hapa ya.
Lakini pia tulitegemea pia na leo mzee angekuwepo hapo Nandy.
Alikuwa huyu muziki umefungwa na babangu.
Kweli?
Yeah.
Acha utani.
Ukweli.
Wow, hivi na umemuuliza labda pengine kuhusiana na Wolper. Alikuwepo pia kwenye send off ya Wolper.
Of course, yeah.
Yeah.
Ulikuwa kwenye send off ya Wolper.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye kwa sasa hivi ni senior tayari kwenye masuala mazima ya ndoa. Wolper anaingia kwenye ndoa. Neno gani ambalo unaweza kumwambia ukizingatia yupo kwenye ulimwengu wa entertainment, maneno yanakuwa yako mengi sana, vitu kama hivyo?
Mimi nachoweza kumwambia Sis Wolper, mapenzi ni raha sana na ndoa ni raha zaidi pale unapopata rafiki yako.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia kuna jumbe mbalimbali. Nandy, ukizungumzia wasanii wa kike wanafanya vizuri Tanzania, uko pale kwenye top 3, upo pale, si ndio? Na usimamizi wa Nandy mpaka sasa hivi kufika ulipofika hapo, umesimama kama solo artist. Sio kwamba uko chini ya lebo, uko chini ya nini.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna wadogo zako ambao wako chini ya lebo wanaendesha muziki wao.
Yeah.
Maneno yamekuwa mengi sana, mfano kama Anjella ambaye inasemekana kwamba anatoka kwenye lebo ya Konde Gang, na nimeona Harmonize ameandika usiku huu kwamba anamwachia Anjella aende na wala hataki kumlipisha chochote. Umeelewa? Kwa mtu yote ambaye anataka kumshika mkono basi anaweza akamshika mkono. Niambie wewe kama dada, ni kitu gani ambacho utakamwambia mtu kama Anjella ambaye amekuwa kwenye muziki anashikiliwa na lebo na sasa hivi anaenda kujiandaa kuwa msanii ambaye anajitegemea mwenyewe kutokuwa chini ya lebo?
Mimi ninachoweza kumwambia Anjella ana kipaji sana and sijui niseme nini, lakini mambo yetu ana kipaji kubwa sana, focus. Hilo tu. Akifocus atafika.
Unadhani kwamba kuna, kwa experience yako kwenye game ya muziki ambayo umekaa, kuna changamoto yoyote kummanage msanii wa kike kuliko kummanage msanii wa kiume? Kwa sababu tumeona hata nje kwenye lebo za Afrika zingine wasanii wa kiume wamekuwa wakipewa sana kipaumbele kuliko wasanii wa kike. Unadhani kuna changamoto kummanage msanii wa kike?
Hamna changamoto yoyote. Mbona Diamond ana manage Zuchu na amuoni changamoto na Zuchu yuko pale anafanya vizuri.
Lakini amekaa muda mrefu mpaka kuja kumiliki msanii kama Zuchu.
Hata Harmonize kaka muda mrefu ndio maana kamiliki Anjella. Kila kitu kina happen for a reason, unajua. Mambo nishaongeaga before kwamba mambo ya lebo ni msanii na bosi wake ndani ndo anajua. Mimi nitajudge tofauti, huyu atajudge tofauti. Sasa hivi unaweza ukawa unamjudge labda Harmonize, labda wanasema hivi, unamjudge Anjella wanasema hivi, lakini ukweli wanaujua wao. Tuache wamalizane wao wenyewe.
Okay, sawa. Pengine hii inakufundisha nini? Kwa sababu nilizungumza na wewe kama mwaka uliopita, ulisema kwamba unaenda kufungua lebo yako, si ndio? Kwa hiki ambacho kinatokea kwenye hizi lebo, wasanii kuondoka na vitu kama hivyo, Rayvanny kuondoka, huku nani kaondoka, nani kuondoka, inakufundisha nini wewe kama Nandy ambaye unaenda kuja kuwa na lebo yako binafsi?
Inanifundisha kwamba kumshika mtu mkono inapasa pia mtu aende akajitafutia maisha yake kiroho safi tu. Unamshika mtu mkono, anaacha legacy yake kwako, and then hivyo inakuwa ni kitu cha kawaida.
Pengine haijakutisha kwa namna moja ama nyingine, au kujiandaa zaidi kuliko ilivyokuwa huko awali?
Mimi wala hata haijanitisha. Mimi hata kama nikimzindua msanii leo akakaa wiki akaniambia anataka kujitegemea.
Okay, sawa. Lingine ili hapa Nandy, tumezoea watu wengi wakitoka kwenye uzazi wanakuwa na mionekano fulani hivi, ubonge mwingi, kula vitu vizuri nini, lakini kwa Nandy imekuwa tofauti. Baada ya kujifungua mwili umerudi katika hali fulani hivi, Nandy wa kipindi cha nyuma unarudi kule. Nini siri ya kuji maintain hili?
Kwanza nishukuru sana Assemble Insurance, insurance ambayo imesimamia matibabu yangu yote tangia uzazi mpaka kila kitu. Wamekuwa watu wa kwanza kwa sababu mwili wangu ulikuwa mkubwa sana. Nilipotoka tu hospitali waliniletea mtu kwa ajili ya nutrition, masuala yangu ya afya, kunyonyesha, kila kitu mpaka mwili wangu kupungua. Ndio wamefanya mpaka sasa hivi niko hivi.
Sawa.
Lakini pia Nandy, kwa mujibu wa mitandao ya kijamii umekuwa ni star ambaye umejifungua kwa namna yake, nikimaanisha kwamba Taarifa ya Nandy kujifungua imekuja muda mrefu baada ya tarehe rasmi ya Nandy kujifungua. Ni kweli juu ya hilo, ulijifungua before tarehe ambayo imesambaa mitandaoni?
Haya, tarehe iliyosambaa mitandaoni ya uongo. Sio ya kweli.
Wewe ipo yenyewe original kabisa.
Yeah, ipo original. Nilijifungua muda.
Okay, sawa. Nandy, wakati hatukuwezi kupata nafasi ya kupiga story na wewe baada ya kufunga ndoa na mume wako Billnass. Wakati mnafunga ndoa, wakati mko kanisani, kuna neno alilizungumza mchungaji pale, lilileta tafsiri tofauti sana kwa mashabiki zako. Yaani ulienda kufunga ndoa ukiwa mjamzito na mliulizwa swali pale madhabahuni kwamba imekuwaje mmefunga ndoa same time pia mjamzito. Naomba kuhusia comment yako kuhusiana na ile ambalo pia lilitrendi sana kupitia mitandao ya jamii.
Sio kitu kibaya kufunga ndoa ukiwa mjamzito. Kwa dini yetu Lutheran, mimi na mume wangu, kuna sheria ya kurudishwa kundini. Kabla mjaingia madhabahuni mnarudishwa kwanza kundini, mnasalishwa sala ya toba and then mnafungishwa ndoa. So tulipitia process zote hizo and then tukafungishwa ndoa. Lakini mchungaji alichokisema kwamba kama inawezekana msifike katika hatua ya mimba, kwa sababu ushatenda dhambi. Kwa hiyo hata kama utasalishwa toba na Mungu ni mtu wa kusamehe, Mungu wetu anasamehe. Lakini unaweza ukajizuia usipate mimba ukaolewa and then ukashika mimba. Lakini unajua sasa hivi
Nandy, samahani Nandy, uko nominated kwenye tuzo za Afrima, wewe, Zuchu, Maua Sama, kama best female East Africa. Tunaenda kuchukua ile tuzo Nandy ama ya?
Yoyote apate. Mimi, Zuchu, Maua, hata Rosa yupo, yoyote yule apate. Imradi irudi Tanzania. Yaani yo my girl, sisi wote yani lazima mmoja wapo airudishe nyumbani, mimi I'll be happy.